Latutuliza. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria. Wakisema siku zote Ave Maria, Ave, Ave Maria.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Karibuni katika misa yetu ya leo, na katika misa hii tunaomba tuunganike na Agnes Kishuki anayemshukuru Mungu kwa kumjalia dada yake matibabu ya operesheni kufanyika vyema na anaomba uponyaji wa haraka. Pamoja na nia zetu tuweze kujuta dhambi zetu ili tupate kujiweka tayari kuadhimisha misa takatifu na kuungamia Mungu Mwenyezi. Ndio maana Mungu Mwenyezi aturumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Ewe Bwana, utuhurumie. Ewe Bwana, utuhurumie. Ewe Bwana, tuhurumie. Ewe Bwana, tuhurumie. Ewe Kristo, Kristo, Ewe Kristo, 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 Ewe Kristo, utuhurumie. Ewe Kristo, utuhurumie. Ewe Kristo, tuhurumie. Ewe Kristo, tuhurumie. Bwana, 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 Ewe Bwana, utuhurumie. Ewe Bwana, utuhurumie. Ewe Bwana, tuhurumie. Ewe Bwana, Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, sisi tunathubutu kukuita Baba. Tuthibitishe moyoni mwetu neema ya kuwa wana wako, tupate kustahili kuingia katika urithi uliotuahidia. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha kwanza cha Wafalme. Siku zile Eliya alifika Horebu, mlima wa Mungu. Akaingia pango na kulala ndani yake. Hapo neno la Bwana likamjia. Bwana akamwambia, toka nje, kasimame mlimani mbele ya Bwana. Na tazama, Bwana akapita. Upepo mwingi wenye nguvu ukaitikiza na kuipasua miamba, lakini Bwana hakuwapo katika upepo ule. Baada ya upepo likaja tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwamo katika tetemeko lile la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Baada ya moto kukawa na sauti na upepo mtulivu. Eliya aliposikia sauti hiyo, akaufunika uso wako kwa nguo zake, akatoka na kusimama kwenye lango la pango. Neno la Bwana. Zaburi ya kuitikizana. Utuonyeshe wema wako, e Bwana, utuletee wokovu wako. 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 Ninasikia anayosema Bwana Mungu, hakika nasema maneno ya amani. Wokovu wake ni karibu na wenye kumcha. Utukufu wake utakaa katika nchi yetu.
Haki na amani zitapuziana, uaminifu utachipuka katika nchi, na haki itachungulia kutoka mbinguni. Naye Bwana atatoa yaliyo mema, na nchi yetu itatoa mazao. Haki itatangulia mbele ya Bwana, wokovu utafuata nyayo zake. Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi. Ndugu zangu, nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo. Shahidi wangu ni dhamiri yangu inayoongozwa na Roho Mtakatifu. Nina huzuni nyingi na moyo wangu una maumivu daima. Ningependa kulaaniwa na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu wenye damu moja nami kama ingewafaa. Hao ni Waisraeli. Kwa hiyo wamejaliwa kuasiliwa, utukufu, agano, kupewa sheria, ibada na ahadi. Mababu ni wao, na hata Kristo ametokea kwao kadiri alivyo mwanadamu. Ndiye yeye aliye juu ya yote, Mungu, na kutukuzwa milele. Amina. Neno la Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninamngoja Bwana, roho yangu inamngoja, na ninalitumainia neno la Bwana. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake, na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa mbisho. Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu.
Mara Yesu akanena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe ni mwana wa Mungu. Injili ya Bwana. Hakika wewe ni mwana wa Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Naam, basi tukiwa tunahangaika na janga hili la korona, tuhangaika, wengi wetu tumepunguziwa mishahara ama tumeachishwa kazi, hangaika na familia zetu, labda bibi zetu ametuacha kwa sababu hatuna pesa, ama bwana zetu ametuacha kwa sababu hatuna sababu kadha wa kadha, ama wagonjwa ambao tuko nayo, matatizo mengi ambayo tuko nayo. Kristu anatualika tuweze kumwangalia yeye, kwa kuwa anatembea juu ya haya mawimbi ambayo sisi katika shida hizi yeye amezishinda. Swala la muhimu anatuambia tumwangalie yeye. Kumbuka wale Waisraeli walipokuwa kule jangwani, nyoka wakiwa wanauma, waliambiwa wasiangalie nyoka bali waangalie ule msalaba, sababu yeye ndiye Masiha na Mwokozi maisha yetu. Tumtazamie yeye, tukue na tumaini, tuwe watu wasio na tumaini, kwa sababu hizo ndizo zile fadhila kuu tatu ambazo kanisa linafundisha: imani, matumaini na tusiangalie udhaifu wetu, bali tuangalie katika nguvu ambayo itatupatia nguvu kushinda ule udhaifu wetu. Tuwe na nguvu na tuweze kuwa na fadhila. Tumuombe kupitia, tuombe ile damu yake iweze kuponya vile vilema vya dhambi ambavyo tuko navyo, badilishe vile vilema viwe fadhila. Na zaidi ya yote, tunapokuja kumwabudu Mungu kanisani, tuweze kumwangalia na kuwa na ile hali ya ibada. Tumuombe. Siri ya shetani ni kuonyesha ule unyonge na ile aibu iliyopo, lakini Kristo anatuonyesha kwamba yeye anasamehe dhambi zetu, hata kama ni nyekundu vipi, na zitakuwa safi kama theluji. Tumsifu Yesu Kristo. We need to focus on Christ, hasa zaidi katika Ekaristi. Tumwabudu katika Ekaristi katika hali na hali. Ndiposa juzi, no, it's not juzi, yesterday, naambia wale Wakristo waliokuwa wamekuja asubuhi, wakati padri anakuja kuweka Ekaristi, tunastahili kuwa tumesimama na kuna nyimbo. Atakapoweka pale akipiga magoti, nakaa kimya tukimwabudu kimya kimya. Anapo tena rudisha pale, anapoweka pale, piga magoti pale, na achukue ile mwili, anaporudisha pale katika tabanakulo, anapoweka tu akipiga goti, tunasimama wote na tunaimba wimbo wa shukrani ama wimbo wa Maria, kwa sababu tuko katika ibada.
Kinaya ni kwamba tunapokuwa hata kanisani kama hapa, sasa unaangalia nitaenda biashara zangu, shida zangu ambazo zipo, akili je, ipo hapa hapa ndani ya kanisa? Sababu tusipomwabudu na kuabudu zile shida, basi takuwa tuweke akili yetu katika ibada. Ndiposa unapopewa nafasi ya kuja kuongoza katika misa, usichukulie nafasi kama ni haki yako. No, kila mtu amekuja kuabudu. Umepewa nafasi ya kuja kusoma, njoo usome somo, usije kutuonyesha venye umevaa vizuri ama dera zako ama soma somo tuweze kuona, tusikia lile neno la Mungu. Sikukusikiza wewe, tusikie lile neno la Mungu vile anavyolitamka. Fanya zoezi vizuri, kila kitu ulisome kwa taratibu na kila mtu asikie yale maneno. Kama ni sala za waumini pia usali sala yako, eti naombea mamangu amejifungua. Kila mtu ana mamake ambaye ana watoto. Wewe soma kwa ajili ya wamama wote, kwa ajili ya Wakristo wote. Baadaye unatuambia, e Bwana tunakuomba. Na wengine wanasema tunakuomba. Si useme e Bwana ninaomba, alafu jibu mwenyewe ninaomba nijisikie. Bwana shangaa tunasema tunashukuru jumuiya kwa ajili imetuhudumia wiki iliyopita. Imetuhudumia nini? Nini ambayo imehudumu? Kama ni masomo, kama ni sala za waumini, je, wamefanya vizuri? Zaidi ya yote tumepatia ile nafasi ya kuhudumu katika ile misa. Wanaleta zawadi zinaletwa hapa, nini Ekaristi, nini hostia na divai. Ni umefanya nini? Ile ni ya kila kitu. Ni umepewa pale. Ndiposa katika nini, katika harusi tuna wale maharusi wanaleta hostia na divai. Je, jumuiya kwani zinashindwa kununua hostia na divai? Hata nia ya misa yenyewe hakuna. Kwani walikuwa wanakuja kuhudumu nini? Hawana nia ya misa, hakuna shida yote katika familia zao. Ni mambo ambayo tuangalie. Je, tunamwangalia Kristo ama tunajiangalia sisi wenyewe? Ama tunafanya huduma ili tuonekane? Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya maisha, tunakushukuru pia kwa ajili ya neema nyingi ambazo umetupatia. Tunaomba utupatie Roho yako Mtakatifu, Roho jasiri, ili tuweze kukumbana na changamoto ambazo tuko nazo katika maisha. Tunaomba ubariki familia zetu, uzipatie afya njema ya mwili na roho, na tunapoishi huko tuweze kushuhudia utukufu wako. Tunaomba pia utupatie nguvu na utuondolee vilema na utupe fadhila. Tupatie Roho yako Mtakatifu na mwanga wa milele, ili kwamba tuweze kukuangalia katika msalaba na hasa zaidi katika Ekaristi. Nahangaika hapa duniani, maisha hayana furaha, najua si hapa si nyumbani, bali njia ya kupita. Maria, niongoze pema ya mwema, bondeni huko niliko, nifike kwa usalama mbinguni kwa Yesu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sali ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, uwe radhi kuzipokea dhabihu za kanisa lako, umetupatia kwa huruma dhabihu hizi ili tukutolee, na kwa enzi yako nazifanya kuwa fumbo la wokovu wetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki tushukuru daima na popote, e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye alikubali kuzaliwa na bikira kwa sababu ya kuwahurumia watu makosa yao. Alituokoa katika mauti ya milele kwa mateso yake msalabani, akatupatia maisha yasiyo na mwisho kwa ufufuko wake. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni tuimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho: Mtakatifu, mtakatifu. Ee Bwana kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitwaa mkate akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe akushukuru tena kwa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Kristo fumbo la imani, Kristo atakuja. Kwa hiyo ee Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako pote duniani, kamilishe katika upendo sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Martin na watumishi wako wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi sote ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, mitume wenye heri, Mtakatifu Yakobo na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima na utukufu wote daima. Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu: Baba yetu uliye mbinguni. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu. Utuepushe daima na dhambi, kwa huruma yako tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Ee Bwana Yesu Kristu, uliwaambia mitume wako, na wachieni amani, wapeni amani yangu. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalie amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. E Mwana Kondoo. Huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao wote walioalikwa kwenye karamu ya Bwana.
Sala ya Mtakatifu Inyasi. Roho ya Kristo nitakase.
Mwili wa Kristo niokoe, damu ya Kristo nifurahishe, maji ya ubavu wake Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wote nitukuze milele na milele. Amina.
Ee Bwana, jinsi zilivyo nyingi fadhili zako ulizowawekea wakuchao. Tuombe. Ee Bwana, sakramenti yako tuliyopokea ituokoe na kuthibitisha katika nuru ya kweli yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Karibuni kwa matangazo ya Jumapili ya 19 ya mwaka, tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2020. Shukrani kwa jumuiya za watakatifu Josephine Bakhita, Veronica na Andrea kwa Kakwe kwa huduma juma lililopita. Juma lijalo ni jumuiya za watakatifu Vincent de Paul, Benedict na Mkasa. Wakristo wanaotaka kwenda kuhudumiwa ofisini wapitie mlango wa nyuma. Wakristo waandikishe majina ya watoto wachanga wanaotaka kubatizwa kuanzia leo, mwisho ni tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2020. Uzinduzi wetu wa awamu ya pili tulisindua na shilingi 456,595. Tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2020 tutaongozwa na mapadri wote. Matangazo ya ndoa. Ndoa yatangazwa kwa mara ya mwisho ya Bwana Francis Mutura Njoroge, mwana wa Peter Kanga na Grace Muthoni. Anakusudia kufunga ndoa na Juliet Adhiambo Okaya, pindi ya Paul Ochieng Okaya na Grace Ngonga. Aliye na kisuizi amfahamishe padri. A message from St. Patrick's Safeguarding Children Program for Sunday, 9th August 2020. Masomo kwa maisha. Shule zimefungwa kwa muda mrefu sasa. Watoto wana muda mwingi sana wasiojua kuutumia. Wasipohusishwa na shughuli zenye maana, watajipata wenyewe wakijishughulisha na mambo maovu. Kufungwa kwa shule kusimaanishe kukosa kwa masomo. Tuwahimize watoto kuendelea na masomo yao hata wakiwa nyumbani. Mafunzo ya bure yanatolewa kwenye vituo kadhaa vya redio na runinga. Pia tuwafunze watoto ujuzi ambao labda mitaala ya shuleni haifunzi. Unajifishaji, upishi, ushonaji, ukulima na hata uwajibikaji wa maisha kwa jumla. Tuwahimize kutambua talanta zao na kuziendeleza. Kumbuka, bongo lisilofanyishwa kazi ifaayo ni karakana ya Ibilisi. Kaa salama, weka wengine salama, tuwalinde watoto wetu. Asanteni.
Tusimame kwa baraka. Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi awabariki, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Muwe na wiki njema.
Jina Maria, jina tukufu, lafurahisha latutuliza. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria. Siku zote Ave Maria, Ave, Ave Maria. Jina Maria, jina tukufu, lafurahisha, latutuliza. Jina Maria, jina tukufu, lafurahisha, latutuliza. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria. Siku zote Ave Maria, Ave, Ave Maria. Jina Maria, jina tukufu, latuletea Siku zote.